We! Ndugu zangu Wanarigicha, mmemheshimisha Mheshimiwa Rais Mama Samia. We! Uwepo wenu hapa mpaka muda huu unaonyesha namna gani mnakipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu mvua inanyesha, nitaenda moja kwa moja kwenye mambo ambayo yamenileta hapa. Mama Samia ameipenda Rigicha. Kwa kuonesha ameipenda Rigicha, amefanya mambo makubwa mahala hapa. Ametoa shilingi milioni 800 kwenye kijiji cha Rigicha kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji. Wanawake walikuwa wanapata shida. Wanawake walikuwa wanapata shida. Mvua ikitoka wakati wa jua maji yalikauka. Akina mama walipata shida kubwa sana. Uongo kweli? Mama Samia oye! Baraka oye! Mvua oye! Hapa hapa Rigicha shule ya sekondari, Mama Samia ametoa milioni 160 kwa ajili ya shule ya sekondari Rigicha. CCM oye! Akina mama walikuwa wananisimulia hii kata ya Rigicha wakati wa kiangazi maji yanakauka, akina mama wanapata shida sana kufuata maji. Mama Samia akalijua hilo, akasema nitapeleka Rigicha shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa kisima kirefu hapa Rigicha. Rigicha oye! Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kata ya Rigicha pekee imepokea pesa zaidi ya bilioni 1 ndani ya miaka 3. Haijawahi kutokea toka uhuru, haijawahi kutokea. Mwanamke huyu ambaye ni imara alivyoipata hii nchi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watu wengi walimbeza, wakasema mwanamke anaweza kufanya nini? Mwanamke huyu nchi itamshinda. Mama yule amefanya kazi kubwa na kazi iliyotukuka, na saa hizi ni mmoja wa marais bora Afrika. Tumpigie makofi rais wetu. Chama cha Mapinduzi kina viongozi imara, wewe wanawake, wewe wanaume. CCM oye! Magufuli rais wetu alipofariki aliacha miradi mingi, watu wakasema mwanamke huyu hataweza kuimaliza. Bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuzalisha umeme ndani ya nchi yetu iko kwenye hatua mwisho wa kukamilika. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Magufuli na Mwalimu Nyerere wamekuwa na maono wa kuwa na makao makuu Dodoma. Mama Samia amesimamia hilo, yaani kwa ufupi amefanya miradi aliyoachiwa na miradi mingine juu. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kiongozi yule jinsi alivyokuwa imara, amekuja akasema lazima tuwe na maridhiano. CCM oye! Lazima tuwe na maridhiano kwenye nchi ili nchi iende. Ni lazima tuwe na mabadiliko, ni lazima tuwe wastahimilivu. Tumeona akifanya mambo makubwa. CCM oye! Hapa Serengeti pekee upo mradi wa maji mkubwa wa zaidi ya bilioni 11 unaokuja kumaliza shida ya maji Serengeti. Serengeti oye! Serengeti safi!